Hivi hivi, lakini nahakikishia kabisa wataikazia Yanga, mwisho wa siku watashuka daraja. Yanga ni level nyingine, Yanga ni timu ya kidunia.
Performance yako labda imewaumiza Prisons.
Performance iko vizuri leo, kuna Morrison, no Morrison, no Mayele, umesikia? No kocha, lakini watu wamecheza mpira wao, hatupaniki, tumepata goli, halina mataa, halina mambamba. Kwa hiyo tunawaambia tu wapinzani wa Yanga wajipange sana. Tunachukua ubingwa kibabe vyovyote vile. Vyovyote, ama iwe ama isiwe, hii Yanga haizuiliki tena.
Unasemeaje Prison kukamia mechi siku ya leo?
Sisi tushazoea wakicheza na Yanga wanakamia. Hizi hela zimewaponza milioni 20, milioni 20 wazoaidiwa wao. Sawa, wanachukua daktari wa Yanga kwa mwezi mmoja. Yaani daktari wa Yanga ndo anachukua hela mshahara mwezi mmoja milioni 20. Kwa Yanga kwa hela kama hiyo ni ndogo sana. Mimi naambia hao Waarabu walijitoa hadharani kwamba wataitangazia hela milioni 20, watoe hadharani. Kwa sababu mpira unapokwenda sasa watu wanacheza kwa hela, hawachezi kiuwaza. Kwa hiyo hata kukufuru waangalie unaenda wapi? Watu wanatangaziwa hela hadharani, wako tayari hata kufa ili wapate ushindi. Lakini Yanga hii timu ishawaka tayari. Kwa sisi tunaomba tu TFF waangalie kauli ya viongozi. Ni viongozi tena jito hao Waarabu wana hela, watoe basi hela tuone kombe kama kweli walikuwa serious.
Wamefungwa lakini.
Sawa, wape hela, si wamefanya kazi, wamecheza, wamezuia wachezaji wa Yanga, lakini mwisho wa siku Faisal mnyonge mnyongeni.
Wamecheza, wamecheza Haki yake.
Huyu Faisal mnamuona leo toka Zanzibar ni sasa na chama 30. Anatoka Zanzibar. Tanzania huyu, sio kucheza Afrika huyu, ila kwa sababu tu anatokea Zanzibar, lakini mchezaji mkubwa leo nataka za chama na nini?
Unalia kwa uchungu au kwa furaha?
Na kwa furaha, alafu pia kwa uchungu. Watu wameahidiwa hela hadharani, mpira unaenda wapi? Unatangazia watu hela kabisa hadharani. Basi tunachotukuomba sisi hawa Waarabu wajitokeza, wape hata posho prison. Basi ni hayo tu sisi, ila tuna uchungu sana.